Ni siku ya Alhamisi ambapo mpenzi mtazamaji, kwa asubuhi ya leo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka ili tukaweze kuendelea na kubarikiwa pamoja na mtumishi wa Mwenyezi Mungu, na pia tukaweze kuendelea na kuinuliwa kiroho, nikiamini na kujua ya kwamba ni asubuhi ambayo litaweza kuwa ni la baraka kwetu. Basi karibia karibia katika runinga yako ili tukaweze kuendelea na kubarikiwa na pia kuinuliwa kiroho pamoja. Na pia mtumishi wa Mwenyezi Mungu, karibu ili ukaweze kutubariki. Karibu.
Asanti mtazamaji wangu kwa kuendelea kukaa nasi. Tutalipata neno la Mungu kutoka kitabu hiki cha Mhubiri sura ya 7 mstari wa 8. Tuombe ni kwa ajili ya neno. Mwenyezi Mungu, Mungu mtakatifu, tunakuinua, tunakutukuza, tunalihimidi jina lako. Tukitubu mbele zako ili utusamee mawazo yetu na hata matendo yetu, tunaomba Mungu utusamee. Tukikushukuru ni kwa ajili ya asubuhi nyingine ambayo umetujalia kuiona. Tunakuomba Mungu unene nasi ili tunapoianza siku, Mungu tutangulie kupitia hili neno lako. Asante kwa maana utatenda nasi kulingana na mapenzi yako. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana aliye Mwokozi wetu. Amina. Mhubiri sura ya 7 mstari wa 8, Biblia inasema, heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake, na mvumilivu rohoni kuliko mwenye roho ya kiburi. Heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake, na mvumilivu rohoni kuliko mwenye roho ya kiburi. Mtazamaji wangu, mahali ambapo nimesoma, tunaona ya kwamba mhubiri alikuwa mtu ambaye amekula chumvi nyingi sana duniani na aliishi maisha ya kila aina. Na tunaona ya kwamba alifika mahali alipokuwa anaandika hiki kitabu akahesabu mambo yote kuwa ni bure. Na tunaona hapa Biblia inasema heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake. Heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. Hapa tunaona ya kwamba neno hili linataka kunena nasi jambo ambalo ni la kujiangalia katika mwenendo wetu wa kila siku. Kujiangalia. Ile hali ya kujiangalia ni vile wewe unapofanya jambo unajiwaza, unajiuliza, ili jambo ninalianza mwisho wake utakuwa ni nini? Ili jambo ninawaza na ama ninatarajia kulianzisha, mwisho wake litakuwa mwisho wa aina gani? Na tunaona ya kwamba mhubiri anaendelea kunena neno la Mungu akisema ya kwamba na mvumilivu rohoni kuliko mwenye roho ya kiburi. Katika mwenendo wetu wa kila siku, hali ambayo ni ya kunyenyekea inahitajika. Na ndio asubuhi njema tutaangazia tu ili neno litutie nguvu. Na jambo la kwanza, wewe kama mcha Mungu ambaye unaishi katika ulimwengu, ulimwengu si wetu. Ulimwengu huu una mfalme wake ambaye ni Shetani, na amepewa mamlaka ya kuutawala, na anapotawala anawashawishi watu wa Mungu mchana na usiku kuwapotosha ili waweze kutoka katika mapenzi ya Mungu. Ili tuweze kuwa na mwisho mwema, ndio sasa neno la Mungu litatuelekeza mwisho mwema tutaupata namna gani. Jambo la kwanza, ili tuwe na mwisho mwema katika maisha yetu ya kila siku, Biblia inatufundisha lazima tutie bidii. Tuwe watu ambao wana bidii katika maisha yao ya kila siku, katika mambo ambayo wanayafanya. Na tunaona ya kwamba ili ufikie mwisho ulio mwema, unapoketi na kuwaza, Useme nitafanya ili na lile, lazima utie bidii. Kama utawaza na utainuka ufanye kitu, hakuna mwisho mwema ambao utaupata. Mwisho ambao utaupata ni mwisho mbaya, maana utajawa na regret, utaona ya kwamba kulaumu, utakaa maisha ya kulaumu mtu, ulaumu mwenzako ama mlaumiane. Kwa hivyo, ili tuwe na mwisho, maana Biblia imesema heri mwisho wa neno kuliko mwanzo. Mtazamaji wangu, kubali kutia bidii. Usikubali kuanza jambo ambalo hautalimaliza vizuri. Tia bidii sana. Jambo la pili, kuwa na hekima. Ili jambo ambalo nimelianzisha, hii kazi ambayo ninataka kuifanya, nitaanza vipi ili iweze kumalizika vizuri? Kwa hivyo ni lazima uwe na hekima. Mtazamaji wangu, tunahitaji hekima. Ni mambo mengi sana tumeyaanzisha na tunatamani kuona yakiisha vizuri, lakini tunakosa hekima. Na ndio sababu Yakobo anatuhimiza ya kwamba tumuombe Mungu ili atupe hekima. Sura ya 3, kitabu hicho cha Yakobo. Ni vizuri kumuomba Mungu. Ni vizuri kumwambia Mungu, mimi nahitaji hekima, ili uweze kuona mwisho mwema wa jambo ambalo unalifanya. Wakati mwingine inahuzunisha. Unaona hata wakati mwingine tunapata kazi za kufanya, lakini haziishi vizuri. Tunabarikiwa na familia, lakini zile familia mwisho wa siku ni kilio. Kwa nini? Kwa sababu ya kukosa hekima. Heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. Hivyo ni kumaanisha siku hadi ile ingine, unapokusudia kufanya jambo, lifanye kwa hekima. Jambo la tatu, Biblia inatuonyesha ya kwamba ili tuwe na mwisho mwema ni lazima sisi tuwe na maadili mema. Mchana na usiku, kutembea, kukaa, chochote kile ambacho unakifanya. Kama unataka kuwa na mwisho mwema, mtazamaji wangu, lazima uwe na maadili yaliyo mema. Maisha yako yawe na maisha ambayo yanaonekana na wewe mwenyewe unajisikia ya kwamba unafanya lile ambalo linastahili. Najua upotofu wa maadili unaleta mwisho mbaya. Kwa nini? Kwa sababu bila maadili mema huwezi kuwa na kitu kizuri duniani. Kila kitu kizuri, kila mwisho mwema unapatikana kupitia maadili mema. Hivyo mtazamaji wangu, ni vizuri kujiangalia katika njia zangu, katika njia zako. Maadili yetu ni aina gani? Njia zetu ambazo tunazitembelea, mambo ambayo tunayafanya usiku na mchana mbele za Mwenyezi Mungu, tunayo maadili mema? Biblia inatuhimiza ya kwamba heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake. Na hiyo heri, hiyo baraka ya mwisho tutaipata kwa njia ya kuwa na maadili mema. Na jambo lingine ambalo nitaninenea la nne na la mwisho, mtazamaji wangu, ili uwe na mwisho mwema, uitwe mwenye heri, ni lazima uwe na uvumilivu mwingi sana. Uvumilivu wa kujikweza siku baada ya ile ingine, kujikweza mbele za Bwana, kunyenyekea, ile hali ya kwenda chini, kutafuta tu Mungu atukuke ndani yako. Unavumilia mambo mazito na magumu. Hii njia ya kutembea uweze kuona mwisho ulio mwema haiwezekani bila uvumilivu. Na kusihi mtazamaji wangu, Mungu akupe hiyo neema ya kuvumilia. Vumilia tu mapito, mambo mazuri, jambo ambalo umelianzisha limeendelea, vile unaendelea unaona changamoto. Na kusihi mtazamaji wangu mpendwa ndani ya Yesu Kristo, usichoke, usikate tamaa, Vumilia, vumilia. Naye Mungu anaenda kukushika mkono, ufuke salama, usimame useme na hakika nimeona mkono wa Mungu umetembea nami ukinishika. Hiyo ni kumaanisha heri mwisho wa jambo, heri mwisho wa neno kuliko mwanzo. Hiyo heri utaipata ukikaa maisha ya uvumilivu. Utafurahia, utasema na hakika hapa Mungu amenitendea. Hivyo nakusihi mtazamaji wangu, kubali heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. Fanya hayo mambo manne, tia bidii, kuwa na hekima, kuwa na maadili mema na vumilia, naye Mungu atakusindishia neema. Na utaweza kushinda, na utaweza kusema hakika nimeona Mungu akitembea nami. Mungu akubariki sana mtazamaji wangu. Akusindishie hiyo neema. Uone mwisho mwema, mwisho wenye baraka katika lile jambo ambalo umelianzisha. Ni mahali umeajiriwa, unataka kuona kama ni kampuni, kama ni sekta fulani mahali wewe unafanya, ile idara ambayo unatumika kwake, unataka kuona ikiendelea vizuri, hakikisha umetia bidii, hakikisha umefanya kila jambo kwa hekima, hakikisha umehifadhi maadili mema, hakikisha umekuwa mvumilivu zaidi, na utakuja kusema kweli Mungu ametenda na mimi. Asante Mwenyezi Mungu, ni kwa ajili ya neno lako. Neno lako ni taa ya miguu yetu. Limenena nasi likituhimiza ya kwamba tuwe na mwisho mwema, maana ni heri mwisho wa kila jambo kuliko mwanzo wake. Tutie nguvu Mungu wetu, tusaidie, kwa maana sisi tunaishi ulimwengu ambao shetani anautawala usiku na mchana, anatafuta kutupotosha. Hivyo tunakuomba Mungu kupitia hili neno, tutie nguvu ili kwa mawazo yetu, kwa mambo ambayo tunayatenda, tukatende kila jambo kulingana na mapenzi yako. Asante kwa maana utabariki mwanzo wetu na hata utabariki mwisho wa kila jambo. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana aliye Mwokozi wetu. Amina.
Heri mwisho wa kila jambo. Unaweza anza vizuri na uweze kumalizia vibaya, lakini ni heri hata na kuanza vibaya na uweze kumalizia vizuri, ama ile njema kabisa na lile nzuri kabisa ni uanze vema na uweze kumalizia vema. Uanze na baraka na uweze kumalizia na baraka. Kuanzisha jambo na pia kumalizia ama kukamilisha hilo jambo kunahitaji uvumilivu, kunahitaji hekima, kunahitaji subira iliyo kubwa sana. Tuendelee na kujua ya kwamba na kuwa na hiyo subira na kuamini ya kwamba na kuomba Mwenyezi Mungu tulichoanzisha, kile ambacho ulichoanzisha ukaweze kuanza pamoja naye, ili usije ukapata aibu hapa katikati ama upate aibu ukimalizia. Maana ukiweza kumalizia vibaya kuna aibu na kuna madharau, lakini ukiweza kumalizia vizuri kuna baraka, kuna ushindi, tena kuna ushindi tele tele. Tuwe na subira, tuwe na hekima ili tukaweze kuanza vizuri na tukaweze kumalizia vizuri. Tusije tukamalizia kwa madharau, tusije tukachekelewa. Kicheko kisije kikawa ni kingi sana juu yetu, maana tuliweza kuanza vizuri na wengine wakaweza kusema ya kwamba wacha tuone hata toboa, na tukiweza kumalizia vibaya wataweza na kutuchekelea. Lakini ukiweza kuanza na Mwenyezi Mungu utaweza kuendelea vizuri na pia utaweza kumalizia vizuri kama umebarikiwa. Ni neno ambalo ninaamini ya kwamba limeweza kukubariki. Ninakuulizia tu ili ukaweze kuendelea na kulitafakari, Ili kaweze kuwa ni la msaada kwako kila wakati. Siku njema, siku ya baraka, na Mwenyezi Mungu akaweze kutembea pamoja nawe. Bye bye.